Niseme tu kwamba kwanza hili ni wazo la FIFA kuanzisha mashindano haya ya huko awali yakijulikana kama Super Cup na sasa inaitwa Africa Football League. Na mimi niseme tu kwamba kwa kweli ni faraja na ni furaha kubwa na heshima kubwa ambayo tumepewa Tanzania, kwa maana kwamba mashindano haya kwa mara ya kwanza kwa mwaka wa kwanza yanafanyika nchini Tanzania na ufunguzi wake utakuwa Tanzania, kwa maana tutapokea ugeni mwingi kutoka kwenye familia ya soka duniani. Kwa hivyo sisi kama klabu ya Simba tumefarijika kuwa sehemu ya maandalizi ya ufunguzi wa mashindano haya. Kama unaofahamu, shughuli ya ufunguzi ni tofauti na kuandaa mechi ya kawaida. Kuna opening ceremony ambayo inahusisha mambo mengi. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu tumekuwa busy sana kwa sababu vitu ni vingi, maandalizi ni makubwa, mikutano ni mingi, clearance mbalimbali zimeendelea zikifanyika, mashine mbalimbali. Na niwashukuru wenzetu wa AFL kwamba na wizara yetu ya michezo wamekuwa wakihangaika kuhakikisha kwamba maandalizi ya uwanja yanakamilika, kwa sababu maandalizi ya uwanja ndiyo sehemu kubwa ya kufanikisha tamasha hili la siku ya ufunguzi. Kwa hivyo niseme kwamba sisi kama klabu ya Simba maandalizi yetu pia yanakwenda vizuri, hamasa kwa wachezaji wetu yako vizuri, na hasa baada ya wachezaji wetu waliokuwa kwenye national team mbalimbali kurudi kuungana na wenzao, basi hata intensive ya mazoezi imeongezeka na hamasa imeongezeka kwa kiwango kikubwa. Tukiangalia wako tayari kupambana. Tunafahamu kwamba Ahly ni timu kubwa, ni mabingwa Afrika, tunawaheshimu. Lakini pia Simba si wadogo. Tuko katika top 8. Tuna uwezo wa kupambana nao na kupata matokeo. Lakini kikubwa niombe tu kwamba wa Tanzania, hii mechi ni ya Watanzania, si mechi ya Simba, ni mechi ya Watanzania ambayo ni kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo Watanzania ni waombe waje kwa wingi uwanja wa Mkapa kuhakikisha kwamba wanaisapoti Simba. Inawakilisha Tanzania, haiwakilishi Simba peke yake, inawakilisha Watanzania. Kwa hivyo ni waombe Watanzania waje kwa wingi, kwa maana wanunue tiketi. Na nimeangalia trend ya tiketi leo, tumeshavuka zaidi ya 60% ya mauzo ya tiketi. Kwa hiyo unaweza kuona trend hii haijawahi kutokea. Kwa hivyo ni vizuri watu wakanunua tiketi mapema ili kujihakikishia uwepo, kwa sababu kwa mimi ambaye nafahamu maandalizi yaliyofanyika ndani ya uwanja, nadhani haijawahi kutokea hata kwenye African ya ceremony ya African haijawahi kutokea. Maandalizi haya ya ufunguzi ni yana level ya kuitwa World Cup. Kwa hivyo kama kuna watu walishuhudia World Cup opening ceremony yake, ndio itakavyokuwa kwa Mkapa. Lakini niseme all in all, FIFA ametupa heshima kubwa na CAF tunawashukuru sana Rais Patrice Motsepe na Rais Infantino na hata federation yetu na wizara kwa kukubali na kuona kwamba jambo hili lifanyike katika ardhi ya Tanzania na Simba wawe wa kwanza kucheza na kufungua mashindano haya. Hii ni heshima kubwa sana kwetu. Na kuahidi tena na nakusisitiza tena, mwana Simba, usikose kununua tiketi yako mapema ili uwe wa kwanza kuona tukio hili. Na nataka niwaambie, mpira utakaopigwa pale kwa Mkapa sio mpira ule uliochezwa na kwenye ligi yetu, mpira wa kugongana gongana miguu na kuumizana. Hapana, ni mpira ambao unapita kwenye njia, boli samba linatambaa, na ikiwezekana Ahly atakufa nyingi. Ninavyoona vijana walivyo na ari, mtu kama Luis kabla hujammotivate yeye mwenyewe yuko motivated, kwa sababu anataka kuonyesha kwamba mliniachaje nyinyi. Kwa hiyo tayari anataka yeye mwenyewe ameshakuwa motivated kabla hajakuwa motivated kutoka kwenye mambo mbalimbali ya bonus na mechi yenyewe. Kwa hiyo na bahati nzuri Simba ina wachezaji wengi ambao wana experience ya mechi kama zile, kwa hiyo hawaogopi mass. Kwa hivyo narudia tena kwamba class ya Simba inapokuja kwenye mashindano ya kimataifa is it different. Wako watu wanajaribu jaribu kutaka kufikia class wafikie pale.
Ni vizuri wakafika ili tukashindana, lakini bado klasi yetu iko juu. Unapozungumzia Simba is another level, is next level. Simba nenda worldwide duniani is the top top club, top club. Ndio maana FIFA wameona kwamba Tanzania ndio sehemu sahihi ya kufanya ufunguzi wa jambo hili. Kwa hivyo niseme na nirudie tena kwamba mwana Simba, Mtanzania, siku ya Ijumaa wahi mapema saa 7 saa 8 huko kwa Mkapa utaanza kuona mambo, hautaboreka. Vitu vya kidunia dunia utaviona pale. Labda nikupe tu ladha kidogo, nikupe ladha tu kidogo ya hali itakavyokuwa kwenye uwanja ule. Kwa wale ambao wameona matukio mbalimbali ya kidunia, hivi ndio itakavyokuwa uwanja wa Mkapa. Hizi ni coloring light ambazo zimetoka katika dunia ya huko, zimekuja maalum kwa ajili ya kubadilisha uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kama mtu ambaye amezoea kuja uwanja wa Mkapa anaweza akajiuliza what's happened? Huu uwanja umeshuka kutoka Qatar, lakini ni maandalizi yaliyofanyika. Kwa hivyo haya Watanzania mnatakiwa mje myashuhudie kwenye ardhi yenu, kwenye uwanja wenu yakitokea. Inshallah mpira mkubwa utachezwa, inshallah ushindi tutapata, inshallah wachezaji wetu wako tayari, naamini Watanzania wako tayari, naamini unyama mwingi utakuwa pale kwa Mkapa. Kwa wiki hii watakuwa wanashughulika na mambo mbalimbali ya kilimo na shughuli nyingine za kujenga taifa, wakati sisi tukiwakilisha nchi, taifa la Tanzania katika familia ya mpira. Wengine watatusubiri kidogo, baada ya wiki hii tutarudi tena kwenye mambo mengine.